Afisa mwingine wa Kenya amefariki nchini Haiti akiwa afisa wa tatu, wakati wa afisa huyo akihusika kwenye ajali ya barabarani wakati wa operesheni ya uokoaji mjini Petion. Kifo hiki kinaongeza wasiwasi miongoni mwa Wakenya baada ya afisa mmoja kuuawa mwezi Februari na mwingine kutoweka na hajulikani alipo tangu mwezi Machi. Lakini sasa maswali yanaibuka. Je, Kenya inapaswa kuendelea na operesheni hii nchini Haiti? Na kwa nini serikali bado inaficha maelezo muhimu? Mwanahabari wetu Finnick Oluoch na maelezo zaidi.
Polisi wa taifa imethibitisha kuwa afisa mmoja alifariki na wengine wanane kujeruhiwa, watatu kati yao wakiwa mahututi baada ya magari mawili ya kivita aina ya Max Pro kugongana walipokuwa wakijaribu kuvuta gari lililokwama kwenye barabara ya Kenscoff Petion-Ville Jumapili jioni. Raia wawili wa Haiti pia waliaga dunia na jina la afisa huyo bado halijawekwa wazi. Hili ni tukio la tatu la maafa yanayohusisha maafisa wa Kenya katika operesheni ya usalama nchini Haiti. Idadi ya vifo vya maafisa wa Kenya nchini Haiti sasa imefika watatu. Samuel Tompoi aliyeuliwa kwenye shambulio la Februari huko Artibonite. Benedict Kuria aliyepotea tangu Machi karibu na Pont Sonde, huku kukiwa na taarifa zinazokinzana kuhusu hatima yake. Na hivi karibuni zaidi, afisa ambaye jina bado halijatajwa aliyeuawa Septemba mosi kwenye ajali ya barabarani huko Petionville. Familia zinasema ukosefu wa wazi unazidisha majonzi yao. Kifo cha Samuel Tompoi kilithibitishwa na mwili wake kurejeshwa nyumbani, lakini ndugu na jamaa wa Kuria bado wanangoja majibu, huku wakipata taarifa zinazokinzana. Na sasa kifo cha tatu kimeripotiwa bila kutaja ni afisa yupi aliyeaga dunia. Wachambuzi wanaonya kuwa Kenya huenda kupoteza imani kutoka kwa maafisa walio Haiti na pia kwa wananchi nyumbani iwapo taarifa za waliofariki na kujeruhiwa zitaendelea kufichwa. Kwa majeruhi wanane wa hivi karibuni, maswali yanaongezeka. Je, operesheni hii ni salama? Na je, serikali inafanya juhudi za kutosha kuwasaidia maafisa wake walioko maelfu ya kilomita mbali na nyumbani? Kenya inasema ina wajibu wa kusaidia kurejesha amani nchini Haiti, lakini bila uwazi kamili kuhusu kila maisha yaliyopotea au kujeruhiwa, jukumu hili linaibua mgogoro mwingine kuhusu uwajibikaji na uwazi kwa wananchi wa Kenya. Finnick Oluoch, KTN.